TBS sio polisi, na TFDA itaongea na waziri anayehusika. Regulatory authorities za Tanzania za serikali, hasa TBS, TFDA na FCC, sio polisi, ni walimu, ni wakufunzi, ni makocha. Sasa mtu anaanza viwanda, hajawahi kuwa na viwanda, unamjia na ngwara, atajifunza lini? Yaani hiyo na mimi ni msema kweli, nalitoa moyoni mwangu. TBS, TFDA na Fair Competition Commission sio polisi. Kama wakitaka upolisi wakaufanye bandarini kwa kuzuia bidhaa ambazo hazina viwango zinazotoka nje, lakini kwa Watanzania si wanajifunza? Wale wa kwangu wameshapewa andiko na nimeshawaambia kama wanataka kufanya upolisi wazuie bidhaa zinazotoka nje, lakini hao akina nani wanatengeneza pilipili tutawapeleka kwenye maeneo. Lakini yuko kaka yao anaitwa Tirido. Nimewaeleza specifically TBS, kama wanamkuta mtu ajui kumiti viwango, hawawezi kumfundisha, waende Tirido. Na Tirido wana kiongozi mzuri. DG wa Tirido ni profesa wa ukweli. Is ready to coach, is ready to teach. Kuna mamlaka nyingine inaitwa Temdo, na yeye ni profesa, anajua mambo ya viwanda, yuko tayari kufundisha. Unajua TBS haiwezi kufanya kazi kama mgambo. Mgambo ndio anakuta mama ntilie anaangusha chakula chake. Sasa huyu mama ataishi vipi? Mwambie toka hapa nenda pale. Huo ndio msimamo wangu na siombi msamaha kwa mtu yeyote. Mamlaka zangu sio polisi, sio migambo. Hiyo nimebidi niwaambie kwa sababu najua mnalalamika na wengine wameniandikia hapa. Sasa nataka niliseme kadamnas ndiyo msimamo wa serikali. Labda nikiambiwa na walio kubwa zangu kwamba hivi ni vikosi vya polisi. Kwa sababu unakuta wengine mainspector kazi yao ni kipolisi na kufungia na kufungia. Ni unanifungia nini? Usipeleke bidhaa sokoni bila kuonana na TBS, bila kuonana na TFDA. Kwa hiyo matendo ya TRA, matendo ya TBS, matendo ya waziri mwenye dhamana wa kuhakikisha bidhaa substandard and undervalued haziingii nchini ni mauti kwenu nyie. Unajua ukitaka kujenga uchumi wa viwanda lazima uwe kama warokore fulani. Useme mambo yote hadharani. Kwa hiyo TRA usijisikie vibaya na mimi nimo kama kutumbua tutatumbuliwa wote, lakini mimi nimewaambia watu wangu, come 1st July ikibidi kutafuta JKT kwenda kukagua nguo kule tutazikagua. Tunapaswa kutambua wajasiriamali. Tunapaswa kutambua wafanyabiashara. Tunapaswa kutambua viwanda. Na hii mnapata bahati ya kujua bajeti yangu, kusema bajeti, nasema bajeti yangu kabla ya muda wenu. Na ndio maana nilikuwa naogopa. Unajua mimi na tatizo moja nilichonacho moyoni nitakwambia. Kama nakupenda nitakwambia nakupenda. Sasa nashindwa kusema maneno mazuri kuliko yaliyoko kwenye bajeti yangu. Haya ndiyo nitakayofanya kwamba mwaka kesho tunapaswa kutambua wafanyabiashara wote na wajasiriamali wote, kutambua viwanda vyote na kuvitenga katika matabaka. Hatuwezi kusubiri National Bureau of Standards of Statistics ije kututengea. Hapana, lazima tuwatambue wana viwanda wepi. Unapolinda viwanda unaviweka vipi, na tutavipa madaraja vile vidogo sana, vidogo, vya kati, na tutashirikiana na TRA. Ukiwa na kiwanda kidogo, ukiwa na shughuli yoyote, lazima uwe na TIN namba. Sababu moja wapo inayokwamisha uwekezaji Tanzania ni swala la kodi. Swala la kodi lina mambo mawili. Ule utashi na utayari wa kulipa kodi ni kigezo cha uwekezaji. Katika nchi ambazo watu wanalipa kodi, wawekezaji wanataka kwenda. Yaani kuna wawekezaji akikuta nchi haiwezi kulipa kodi, watu hawalipi kodi, ni wakwepa kodi, hawekezi. Mimi nilipoteza kazi, nilikuwa nafanya kazi kampuni moja. Mimi ni mtaalamu wa petroli, biashara ya petroli. Sasa kampuni nilikuwa nafanya nayo ya wazungu fulani, ni kila siku nikawa tunawaomba kwamba tupunguze bei ya mafuta ili tuweze kuwa shindani. Sasa wale wazungu wakatuuliza, mnashindwaje nyie kushindana na hawa?
Ili hali bei ya mafuta ni moja kwenye soko la dunia na freight ni sawa. Sasa mimi kiherehere changu kikaniponza. Hiyo naiwaambia kwamba mimi kilichoko moyoni nakisema. Nikamwambia hawa wengine tunaoshindana nao wanachanganya dizeli na mafuta ya taa, ndio maana bei yao inakuwa ndogo. Wazungu wale walifunga kampuni na mimi nikapoteza kazi. Sasa hasira yake iliyonitoa hapo baada ya kupoteza kazi, nikaenda kwenye biashara ya maneno. Nilipoingia bungeni, Mheshimiwa Chiza Saidi, nilipambana na uchakachuaji wa mafuta mpaka ukakoma. Kama kuna mtu alikuwa anachakachua, mimi ndo niliharibu dili. Kuleta mageuzi ya kiuchumi, mageuzi ya kiuchumi na maendeleo ya watu. Yaani ni mageuzi mawili. Yaani uchumi ukue, wakati uchumi unakuwa na maendeleo ya watu yafanyiwe mageuzi. Na fakta zinazohesabu maendeleo ya watu ni tatu: ni kipato, ni elimu, ni afya. Kipato, elimu na afya. Vijana wa mjini wanasema mbona uchumi unakuwa lakini mfukoni hatuna kitu. Sasa ili ukue lazima tufanye mageuzi ya kiuchumi, na hiyo inawezekana kupitia viwanda. Ukiwa kwenye uchumi wa kujenga viwanda, mimi nimeshaanza kutoa elimu Mheshimiwa Rais, ukiwapata watu kama hao lazima waambie, kusudi na wenyewe wakawaambie wengine. Kwa hiyo ujenzi wa uchumi wa viwanda is a universe set. Ujenzi wa kiwanda is a subset. Ndio maana nilikuwa nazungumza na jamaa pale nawauliza, asema nataka kuchakata asali tani 1 kwa siku. Nikastuka, una soko lake? Ndipo hapo anapokuja jukumu la mfanyabiashara. Kwa hiyo kujenga viwanda hakuna maana kama mfanyabiashara hayuko vizuri. Katika ramani ya dunia, katika uchambuzi wa Benki ya Dunia, wanavyotuangalia sisi wa Tanzania katika kipimo cha wepesi wa kufanya shughuli, tunajitahidi lakini hatuko vizuri. Na mimi najua wanasema wale Wazanaki, ukificha maradhi kilio kitakufichua. Sasa sema una tatizo gani? Sisi tumesogea kidogo, tulitoka kwenye 140 sasa ni 132. Katika nchi 190 ambazo zimepimwa, Tanzania ni namba 132. Kama nilivyowaeleza, sisi ni wa 145 kwenye kiwango cha kodi. Kiwango cha kulipa kodi Tanzania, wepesi wa kulipa kodi, lakini na mifumo ya kulipa kodi. Yaani kuna watu wako tayari kulipa kodi, lakini vyombo vyetu vya kulipisha kodi haviko tayari. Niwaeleze nyie watu wa TRA, na nimeshamwambia hata Mr. Charles Kichere, mtu akitaka kulipa kodi mlipishe. Mtu akitaka kulipa kodi mlipishe. Kama alicholipa ni kidogo, hiyo ni baadaye. Ndio maana hata Mheshimiwa Rais alisema mnahangaika na hizi nyumba kuzilipisha. Zilipisha hata shilingi 5,000 5,000. Mkishazilipisha mtarudi baadaye kuja kusema hapana, sio 5 ni 15. Lakini ile ya kwanza si kiendacho kwa mganga akirudi. Kwa hiyo katika ile map ya ease of doing business kwenye kodi hatuko vizuri. Sasa sehemu nyingine ambayo tuko vibaya zaidi duniani ni haya mambo ya cross border. Cross border inahusu shughuli za bandarini, inahusu na TRA ndani, inahusu TBS, TFDA. Sasa ameingia jiji la Dar es Salaam. Mtu analeta container lake kulishusha Ilala, unamweka 600,000. Kwa hiyo sio salama kuwekeza Dar es Salaam. Sio salama. Na niwaeleze katika kazi ambayo tumefanya sisi, wizara yangu, tumefanya utafiti ambao umehusisha sekta binafsi na tumepata vijana kutoka chuo kikuu, rafiki zangu kutoka chuo kikuu wamepitia sheria. Yaani ni nafuu kupunguza hizi tozo tozo, mtu afanye sana uje utoze kidogo, utapata mno. Yaani katika vitu ambavyo natamani Natamani kurudi kwenye ujasiriamali. Kuna mfano mmoja walieleza, mimi nakutana na wafanyabiashara na ni waziri wa wafanyabiashara, kwamba ukiongeza ushuru wa soda, soda itapanda bei. Baba atanunua soda moja na atawapa watoto wake wanywe kwenye vikombe. One bottle will be shared with 3 kids. Umeongeza excise duty, lakini ukishusha excise duty kidogo, bei ikashuka, baba atanunua chupa tatu, kila mtoto chupa yake. The sum of 3 itakuwa greater kuliko ile moja. Najua Mheshimiwa Mwenyekiti wa Dar es Salaam, nilipokuwa Dar es Salaam darasa la kwanza la pili nilikuwa najua hesabu zake. Hizo nilizosoma darasa la kwanza hizo. Mdogo wangu anajua pale. Nilikuwa hatari, natoka shule nafika pale Kakio nakusanya wanafunzi wa shule nyingine na wafundisha hesabu. Hizo nilizosoma darasa la msingi huko. Sihitaji kwenda chuo kikuu kusoma hiyo. Kwa hivyo the simple economics ndio hizo. We are poor on tax 145 kati ya 190. Kwenye e cross border tuko 180, lakini tunatakiwa kwenda kwenye double digit. Tuwe wa 50, tuwe wa 60. Ndio italeta wafanyabiashara na wawekezaji, lakini sio wa nje. Hata nyie ndio mpate unafuu. Kuna watu hapo anaendesha kiwanda, anauza shamba la baba kuendesha kiwanda. Huo ni ufala. Viwanda, mashamba yakiisha utakuwa mgeni wa nani? Yaani ukiona unauza shamba lako kuendesha biashara, you are done. Yataisha. Lakini yanaisha kwa sababu ya haya. Ni kwa sababu ya haya. Mimi degree yangu niliyosoma nyingi ni ile ya mtaani, kwa hiyo nayajua yani nimeyaisha. Kwa hiyo watu wa Dar es Salaam, mimi ninachowaomba, kama hamriziki, na najua hamriziki, ili jambo la shilingi 600,000 kushusha container, mumwandikie waziri wa nchi ofisi ya rais anayehusika na TAMISEMI.
Tunafikiri ya kwamba umefika wakati sasa mtu yeyote ambaye anafanya biashara ni vizuri ajiunge na chama cha wafanyabiashara, na hii itatusaidia sisi kutoa huduma. Mheshimiwa Waziri, mimi nataka nikuhakikishie, kati ya vitu ambavyo serikali inavizungumzia sasa hivi ni kupanua wigo wa walipa kodi. Nina uhakika kama wafanyabiashara wote watajiunga katika vyama, ni rahisi sana kupitia vyama hivi hawa wafanyabiashara kuweza kulipa kodi na wigo utapanuka. Kwa hiyo serikali vile vile itafaidika. Mheshimiwa Waziri, niseme tu tunaendesha vyama vyetu katika mazingira magumu sana. Hivi sasa nikikwambia mwenyekiti wa Dar es Salaam akwambia hali alionayo ni yeye tu anajua. Hapo hujazungumzia Kigoma, hujazungumzia Tabora, hujazungumzia Bukoba, hujazungumzia mikoa yote 26. Mheshimiwa, naomba swala la mwisho kwa sababu nisikuchoshe na shida. Kuna Regional Business Council na District Business Council. Council hizi huwa zinasaidia sana wafanyabiashara kwa sababu hapa ndipo serikali pamoja na private sector wanakutana aidha katika mikoa au katika wilaya kutatua matatizo ya kibiashara katika mkoa husika au katika wilaya husika. Shida tulizo nazo sisi kama private sector tumeshajipanga na tumetengeneza wajumbe wetu, na katika wajumbe tulishakubaliana na tulishapeleka barua. Sio lazima wawe wanachama wa TCCIA. Tumesema tuna uwakilishi wa kina mama, kuna vijana hawa machinga, wote watakuwa ni wajumbe katika hizi Regional Business Council na District Business Council ili waeleze matatizo wanayokumbana nayo. Mheshimiwa Waziri, shida tunayopata sasa hivi, baadhi ya mikoa, wakuu wa mikoa, marasi Hawajajua umuhimu wa vikao hivi. Kwa hiyo unakuta viongozi wa chemba ambao ndio secretariat wanapoomba kufanya vikao hivi, unakuta hali inakuwa ni ngumu. Naomba nikwambie ni mikoa mitatu tu ambayo mpaka sasa hivi iko active katika Regional Business Council. Sitaki kuzungumzia wilaya.